Assalamu alaikum hapa Hassan mwana wa Ali. Sasa hivi
Natatanisha maneno ambayo yanaleta utata, sio kizungumkuti.
ni Timothy Musiko Yosumba, kitengo cha Chemsha Bongo. Mwaka 2024 tunaulizana mwaka ulikuwaje, matukio gani unayakumbukia, upande wa lugha, elimu na kwa ujumla maisha yalikupelekaje. Lakini sipo peke yangu, angalia jeshi. Tukianzia upande huu ninaye hapa Daktari Hamisi Omar Babusa. Daktari huyu mtoto anaitwa Fei kutoka idara yetu ya dijitali.
Ah, okay. Ah, shukran, shukran.
Karibu sana bwana. Tutarajia nini kutoka kwako leo? Naona tena Babusa Kids.
Kwangu naam, naam, naam.
Hey.
Unajua ni nembo ya ile runinga ya mtandaoni ambayo inafundisha watoto kupitia nyimbo za Kiswahili na Kiingereza.
Aha.
Naam, naam, naam.
Lakini umenichelewa kidogo, kuna ajali imetokea.
Kuna ajali pale barabarani, sasa msongamano, malori matatu kusukumana, lakini wanafungua, wanasafisha alafu wafungue.
Karibu sana.
Naam.
Na pia tunaye jina nani baba?
Naitwa Peter Mutua, almaarufu Ado Music.
Aha. Peter, wewe ni mwanamuziki ama ni?
Mwanamuziki, mwalimu pia.
Wanamuziki watakwenda show ya Mkamburi. Ataingia baada yetu sisi. Tunaye Guru Ustadh Wala bin Wala fresh. Marafu ya Pemba, amerejea kutoka Pemba. Angalia kijana barubaru. Fei, umemwona kijana barubaru?
Naam.
Pemba penyewe mahali panapoitwa
Umesema umesoma vitabu vyake.
Kabisa.
Machomani.
Macho mani. Hiyo ni Guru Ustadh, utampata nasaha, atatueleza nini kilifanyika Pemba, walikwenda kufukuzia nini.
Ndio.
Na kisha huyu ni Malenga Ivy. Aliona posta yetu, akaona yupo Tomkins, akasema lazima aje kumuona Tomkins. Hajawahi kumuona Tomkins. Umefurahi kumuona Tomkins?
Nimefurahi kumwona.
Ndo mara ya kwanza.
Naam.
Tomkins, ulijuaje kutakuwa na mgeni ukajua kiasi? Tunajua nini kutoka kwako baba?
Mwanzo tutaweza kuzungumza na vijana, nafasi ya vijana katika ujenzi wa taifa, na pia Februari mosi, warsha ya Kiswahili katika shule ya upili ya Nakuru na maruaruo ya mwaka huu wa 2024, manake hiki ni kipindi funga mwaka.
Senator huyu. Aha. 2020. Funga mwaka.
Naam.
Na tunaye pia mlinzi wa wageni studioni. Huyu ni RK, unamkumbuka, anahakikisha usalama studioni. Hapa ukishika tu hivi pana nyundo. RK pia amekuja kuwasalimu watu wa Ingo kule Busia.
Busia.
Ndo kaja na yule mwalimu pale na tutapiga nao gumzo. RK, unamwambiaje Fei ambaye anarekodi?
Ah, amenimaliza.
Wewe unamaliza wageni wangu wewe.
Yani unachukua sura za mauzo.
Hapa ndipo wewe Fei.
Hapa ndipo.